الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Leo tuko katika somo letu la sita la misingi ya dini ya Kiislamu. Mpaka sasa hivi tumeshughulika na huja za wale wanaokataa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko. Tulisema kwamba wale wanaokataa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko watumia huja tatu. Ya kwanza wakitumia huja kwamba mbona haonekani, yani ni lazima tumuone Mwenyezi Mungu kwa macho yetu ndio waamini kwa kuwa yuko. Tukaeleza majibu ya huja hii kwa kuonesha vitu vingi vinavyoaminiwa viko bila ya watu kuviona, na wao hao wanaoshikilia kutaka kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waamini vitu hivyo viko kwa kuona athari zake bila ya kuviona vitu vyenyewe kwa macho yao. Kwa hivyo hapana sababu yoyote ya kuona ugumu wa kuamini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko bila ya kumuona. Kama ni lazima wamuone ndio wakubali yuko, basi lazima wakatae na vitu ambavyo hawavioni wasemavyo viko. Tukamaliza huja hiyo. Kisha tukashika huja ya pili. Huja ya pili ni kwamba vitu vyenyewe, mambo yote, viumbe hivi, ulimwengu na vilivyomo ndani ya ulimwengu vimekuja kwa sadfa, hakuna mtu aliyevileta, vimejijia, vimezuka vyenyewe tu. Tukaiangalia na huja hii na tukaonesha majibu yake kwa kuwa hata sadfa yenyewe yafuata kanuni fulani, na tunapotia masala ya ulimwengu na viumbe vingine katika kanuni zile, twaona kwamba haiwezekani kwa kuwa ni sadfa, kwa sababu vyapingana na ile kanuni ya sadfa. Na tukatoa majaribio, experiment mbalimbali, tukasema tujaribu kuzifanya, ambazo tumezieleza kwa urefu. Kutokana na mazungumzo yetu ya sadfa, tukaonesha kwamba haiwezekani kuweko kitu ambacho hakuna kilichosababisha. Yani lazim kuweko, ikiwako effect lazima iweko na cause, ikiwako athar lazima iweko na sababu ya athari ile. Kwa hivyo tukaona kwamba ulimwengu na viumbe vilivyomo na namna ambavyo vimejengeka haiwezekani kuwa vijijie vyenyewe, na kwa kutumia huja zile zile za sharia za kanuni ya sadfa tukaonesha kwamba lazima vitu hivi viwe vinavyo aliyevisababisha. Sasa yatuleta kwenye huja ya tatu. Kutokana na huja hii ya kwamba kila athari lazima iwe na sababu, hawa wanaomkataa Mwenyezi Mungu huuliza, ikiwa ni hivyo basi je, yeye huyu Mungu ameumbwa na nani? Ikiwa wewe wasema kwa kuwa kila kitu lazima kiletwe na kitu, sasa je, yeye mwenyewe Mungu ameumbwa na nani?
Na suala kama hii ikiulizwa yataka majibu. Kwa hivyo leo tutaangalia tutajibuje Mungu ameumbwa na nani. Kulijibu hili tuanze kwanza kwa mifano basit, mifano mepesi. Tuchukue mfano huu wa kwanza. Wewe umeweka kitabu katika chumba, umeingia katika chumba, umetukua kitabu, umekiweka kile kitabu. Baada ya kukiweka ukatoka katika kile chumba, ukenda zako. Umekiweka mathalan juu ya dirisha hili, kitabu umekiweka juu ya dirisha hili, ukatoka ukenda zako. Ukirudi ukakiona hiki kitabu kimekaa dirisha hili, moja kwa moja fikra zako zitakujiaje? Fikra zako zitakujia kwamba lazima pameingia mtu amekiondoa kitabu hiki hapa, amekiweka hapa. Mfano wa kwanza huo. Mfano wa pili, umekuja hapa na mtoto wa miaka 4, umweka dirisha hili, ukenda zako, ukirudi ukamkuta ankaa kwenye dirisha hili, itakujia fikra kwa kuwa huyu mtoto lazima ameingia mtu wa muondoa hapa mweka hapa. Jibu ni haikujii. Kitabu akili haitakubali kwa kuwa kimeondoka chenyewe kimekwenda huku. Mtoto akili yakubali kwa kuwa ameondoka mwenyewe amekwenda huku. Kwa nini? Ni kwa sababu sifa, qualities za kitabu ni kwamba hakiwezi kujihamisha chenyewe. Wakubali wewe na kila mtu akubali kwa kuwa kitabu hakina sifa ya kuondoka chenyewe dirisha moja kwenda kukaa dirisha jingine. Lakini mtoto wa miaka 4 au 5 wakubali kwa kuwa aweza, kwa sababu anao uwezo wa kuondoka hapa kwenda mahali pengine. Kwa hivyo wewe mtu akija akakwambia kitabu kimeondoka chenyewe hukubali, utashikilia lazima kunaingia mtu hapa msikitini, kwa sababu mimi kitabu ninakiweka hapa. Kwa nini kushikilia wewe kwa kuwa lazima pameingia mtu? Ni kwa sababu wajua kitabu chenyewe hakiwezi kuondoka. Lakini mtoto hata kama panaingia mtu, haiji mbele mbele fikra kwamba pameingia mtu, kwa sababu wajua mtoto anao uwezo wa kuhama yeye mwenyewe. Kutokana na mifano hii tutakuja kwenye mfano kwamba ulimwengu na vilivyomo ndani ni vitu ambavyo kwa tabia yake haviwezi kujileta vyenyewe, lazima viwe vimeletwa, na aliyevileta ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni tabia, ni sifa ya ukamilifu wa uungu, sifa ya ukamilifu wa uungu, kwa kuwa waweza kwa dhati yake yenyewe kuwako bila ya kuletwa na mtu. Kama ambavyo wewe umeona ni muhali kitabu kuwa na sifa ya anayokuwa nao binadamu, na vyote ni viumbe. Sasa ukija kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni mimbabi aula. Sasa kwa hivyo sifa ya uungu, sifa ya Mwenyezi Mungu ni kuweza kukwima yeye mwenyewe, yeye mwenyewe kuweza kusimama bila kusimamishwa, ni Al-Qayyum. Na asiyekuwa Mungu ndiye ambaye ahitaji wa kumleta. Sasa huo ni mfano basit, mfano mwepesi. Twende mbele tuangalie wanazuoni wa tauhid, wana mifano yao nao watoayo.
Tuangalie namna ya pili ya kuliangalia swali hili. Wao wasema akikuuliza mtu ni nani aliyemuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mjibu ni mwingine. Na huyo mwingine anaumbwa na nani? Na mwingine. Na mwingine ameumbwa na nani? Na mwingine. Wasema kila suala wewe jibu ameumbwa na mwingine. Mutakwenda mwingine kwa mwingine mpaka mutafika mahali mutakubali hapa ndipo ukomo, hakuna mwingine. Kwa sababu kila ajaye analetwa na mwingine. Utakwenda utafika kwenye dhati ambayo haina mwanzo wake, na hii ndiyo dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utakuta mwisho haya majibu ya katikati yote ya mwingine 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 hayana maana. Mwisho kabisa patagawanyika sehemu mbili, patagawanyika aliyeleta na walioletwa. Ikiwa huyu naye wamwita Mungu lakini anaumbwa na mwingine na huyu anaumbwa na mwingine, utafika kisha kutakuwa na Mungu hakuumbwa na mwingine. Huyo ambaye hakuumbwa na mwingine ndiye Mwenyezi Mungu, na hawa waliobakia wote ni viumbe vya huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utafika mahali ambapo ameanza yeye, hakutanguliwa na asiyekuwa yeye. Patakuwa tumefika Mwenyezi Mungu ndiye bidaya, Mwenyezi Mungu ndiyo mwanzo. Kwa hivyo tutaona kwa mifano miwili mingine hii mepesi, tutarudi kwenye asli ya kwanza ambayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kutakuwa kuna muumba, kuna na waumbwa, hakuna mwingine. Upande mmoja kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye aliumba, na upande wa pili kuna walioumbwa wote wasiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote wameumbwa. Na turudi sasa suala letu la kwanza, hawa wanaouliza ni nani aliyemuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akili yao yafikiri vipi? Yani lazima tufahamu attitude, fikra, wana mtazamo wa mambo wanavyotazama hawa wanaouliza suala Mwenyezi Mungu ameumbwa na nani. Hawa wameanza hivi, wameona kwamba kila kitu kilichoko katika dunia chahitajia aliyekiumba. Kwa hivyo ni kanuni hii, ni law established kwamba kila kitu kina aliyekileta. Kwa hivyo wakadhania kwamba kanuni hii ambayo yasema kwamba kila kitu lazima yuko aliyekileta, kanuni hii lazima itumike kwa huyo ambaye yuwaleta hivi vitu vile vile. Yani kama ambavyo kanuni hii yatumika kwa viumbe, kwa kuwa kiumbe lazima aweko mwenye kumuumba, basi na yeye muumba pia lazima atumiliwe kanuni hii, atafutwe aliyemuumba yeye. Na ukiliangalia hilo kwa akili tu si sawa, kwa sababu twaona kwamba desturi kitu chochote kinachotengenezwa kikitengenezwa huwa kimetumiliwa kanuni fulani kutengenezwa kile kitu, na kwa hivyo kile kitu na zile kanuni huwa ni vitu vilivyotengenezwa na yule mtengenezaji. Yani wewe unayetengeneza kitu, basi kile ulichokitengenezea umekitengeneza wewe, na kanuni ulizozitumia ni zile ulizozivumbiwa wewe ukazitumia kutengenezea kitu chochote, ikiwa ni miwani, ikiwa ni kofia, ikiwa ni kanzu, ikiwa ni taa, Chochote kile ambacho binadamu amekitengeza, na huwa kile kilichotengenezwa hakiandami kanuni za aliyekitengeneza. Binadamu mathalan, binadamu yeye mwenyewe yuenda, wewe wainuka ukatoka hapa ukenda hapa, ukaondoka hapa ukenda pale, lakini kalamu hii ukiiweka si lazima iwe na sifa yako wewe ya kuweza kuondoka yenyewe ikenda, sharti iondolewe. Wewe wafikiri, ulichokitengeneza hakifikiri. Kikifikiri kitakuwa kina mambo kimepungukiwa. Mwisho ni kompyuta ndiyo ambayo yaambiwa ina fikira zote, yaweza kufikiri kila kitu, lakini utaikuta katika jumla ya sifa ulizonazo wewe uliyetengeneza kompyuta, kompyuta haina. Kompyuta haiwezi kukasirika, haina hasira, haina furaha. Utaona kwa hivyo wewe ndio uliitengeza kompyuta, waweza kuipa baadhi ya vitu, lakini ina baadhi ya vitu haiwezi kuwa navyo kama ulivyo nao wewe ulioitengeneza. Sasa ukitukua hoja hii hii ukiipeleka kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu si lazima atawaliwe na kanuni zinazokutawala wewe, kama ambavyo kompyuta haitawaliwi na kanuni zinazokutawala wewe. Kwa hivyo si lazima yule mtengenezaji awe na sifa za mtengenezwa. Kwa hivyo si lazima kinachofaa kwa binadamu au kiumbe kitumike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ana sifa hana viumbe wengine, na ni lazima iwe hivyo, kwa sababu ndicho kitu pekee kitakachompambanua Mwenyezi Mungu na viumbe vyake. Kwa hivyo tutaona kwamba binadamu atakuwa ana khasais zake, ana peculiarities zake peke yake, na vidude alivyovitengeneza hivi vina khasais zake, vina peculiarities zake peke yake. Na kwa kanuni hiyo hiyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana khasais zake, ana mambo yake peke yake, haiwezekani kuweko kiumbe akawa nazo kama alivyo nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kutokana na utangulizi huu, turudi tena tuangalie wale wanaomkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuingie katika mifano kidogo migumu. Wanaomkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutaona kwamba ukisoma maandishi yao au ukiwasikiliza hoja zao, kitu cha kwanza ni kwamba wao hawakatai azalia, hawakatai utangu na utangu wa Mungu, hawakatai kwamba Mwenyezi Mungu hana mwanzo, hawakatai kwamba hakuna kutokuwa na mwanzo na kutokuwa na mwisho, hawakatai. Wale wanaomkataa Mwenyezi Mungu sio kwamba wakataa azalia, hawakatai mambo kuwa ni eternal, lakini wakataa kwa kuwa huyo ambaye hana mwanzo ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao vita vyao ni Mungu. Kwa hivyo si Mungu. Wakubali kwa kuwa kuna kitu ambacho hakina mwanzo, lakini si Mungu. Wakubali kwa kuwa huu ulimwengu ulianza kutokana na kitu ambacho hakina mwanzo, lakini wasema si Mungu. Wakitaje? Wakiita mada, wakiita mata, MATTER. Kwa hivyo hapa ndipo penye panini. Wewe wasema ni Mwenyezi Mungu, wao wasema ni mata, na hawawezi kuthubutisha kwa kuwa mata ndiyo kilichosababisha yote haya mpaka kiwe na sifa ya kutangulia visivyokuwa mata, ambayo wewe wasema ni Mungu. Na kwa sababu ya kushika upande huo wa mata, ndio wenyewe hujikinai, hujigamba, wakajinaki kwa kuwa wao ni scientists, ni wana sayansi. Kwa hivyo wakubali kwa kuwa azalia, kwa kuwa matter is eternal. Kwa hivyo sasa hapa masala yeye asema ni matter, wewe wasema ni Mwenyezi Mungu. Sasa maadamu wamejiita ni wana science, twende katika uwanda wao huo huo wa science, tuangalie kwa kuwa huja hii kisayansi, kama tulivyoziangalia mbili nyingine, huja hii kisayansi yasimama. Kuna bwana mmoja aitwa Frank Allen ambaye ni profesa wa biophysics, moja katika masomo ya kisayansi. Yeye asema tuanze hapa, huu ulimwengu umekujaje? Huyu ni mwanasayansi profesa, naye aangalia suala hili, asema huu ulimwengu umekujaje? Ulimwengu na vilivyomo ndani. Asema kuna uwezekano mmoja katika uwezekano nne, yani yawezekana moja katika mambo mane. Ama huu ulimwengu ni ndoto, ni khayali tu, ni imagination, hakuna kitu. Twakaa tukafikiri tu sisi twaota, maanake kuna binadamu, kuna taa, kuna wanyama, kuna mito, lakini ni vitu katika khayali, ni vitu katika ndoto tu, ni imagination, ni vitu big things that don't exist, they only exist in imagination. Kwa hivyo binadamu ankani wa mtu amekaa ajiambia kwa kuna vitu hivi, hakuna. Lakini hiyo ni uwezekano mmoja, mtu aweza kufikiria hivyo. Uwezekano wa pili ni kwamba ndiyo viko, lakini vimekuja kwa sadfa tu, imekuja ni imetokea tu sadfa, basi imezuka mara ghafla, tujiona viko vitu vyote vyenyewe hivi. Huo uwezekano wa pili. Uwezekano wa tatu uko na huwezi kusema umeanza lini, maana huwezi kuwaza umeanza lini. Uko tangu uko tu, hakuna aweza kusema umeanza lini. Uwezekano wa tatu huo, yani hauna mwanzo. Na uwezekano wa nne ni kwa kuwa una muumbaji. Kwa hivyo possibilities ni nne tu, ihtimalat ni nne. Ama ni khayal, si kitu ambacho kiko, au umejijia wenyewe tu, sadfa basi, musadafa, purely accidental, imetokea tu, umezuka. Au uko na hatuwezi kusema mwanzo wake, hauna mwanzo. Au umeletwa na yuko aliyeuleta, umeumbwa. Hizi ndizo moja katika nne huyu bwana asema twaweza kuzisemea ulimwengu na viumbe. Sasa asema hii ya kwanza, kwa kuwa ni ndoto, haisimami kwa mtu yoyote isipokuwa mwendawazimu. Hakuna atakayejiambia kwa kuwa yeye hayuko. Ukuta uonao si ukuta, hii taa ionayo si taa. Hawa watu mbalimbali hawajuao kwa masauti au kwa majina au kwa sura, ni aota tu yeye, hakuna watu hawa. Yule asemaye anamzaa hakuna. Yuko mbegu nyingine anilala nayo ndio ikaingia mimba ile. Ni ndoto, hakuna asema hivyo. Akisema hivyo watu wote watasema huyu ana wazimu. Kwa hivyo hii masala kwa kuwa ni ndoto tuiweke kando, haisimami. Tumbakiwa na tatu. Ya sadfa. Ya sadfa vile vile haisimami kwa sababu tumeonesha zile kanuni ambazo ni sadfa, vitu ambavyo vikiwa ni sadfa lazima vifuate kanuni fulani.
Na ulimwengu na binadamu tukiangalia, na inshallah tutakapoona zaidi tukianza, tutaona nao vile vile haikubaliani na kwa kuwa mambo yenyewe yanjizukia tu. Kwa hivyo tumbakiwa na mbili nyingine. Sasa ya tatu yasema kwa kuwa ulimwengu ni abadi, yani hauna mwanzo, mba tangu na tangu. Sasa asema tukifika hapa sharti akili iulizwe. Fikra ya kwa kuwa ulimwengu ni wa tangu na tangu, hauna mwanzo, yakubalika kupewa sifa aliye hai, mwenye akili, mwenye uwezo, mwenye kupanga, au yakubalika kupawa ambaye ni mayit, hana uwezo, hawezi kupanga? Ukisema kwa kuwa ni kitu ambacho kilikuwa hakina mwanzo kisha kikaleta vingine, hivi tuvionavyo katika ulimwengu, binadamu na wanyama na vitu vingine, vyelekea zaidi kuletwa na aliye hai, mwenye uwezo, mwenye hikma, mwenye akili, au vyelekea zaidi kuletwa na dude tu laitwa ulimwengu likaumba mambo haya yote? Nasema hapa ndipo penye tatizo. Lakini kwa bahati nzuri tatizo hili limetatuliwa na sayansi yenyewe, baina ya ni Mungu ambaye hana mwanzo au ni ulimwengu wenyewe ni hiyo mata haina mwanzo. Bahati nzuri tatizo hili la kutokuwa na mwanzo limetatuliwa na sayansi yenyewe, limetatuliwa na inayoitwa kanuni ya pili ya thermodynamics, second law of thermodynamics wanaita katika nini. Yani kama tulivyoona, kwa kuwa ulimwengu wote wapelekwa na kanuni, hata hiyo sadfa yapelekwa na kanuni kama tulivyoona katika masomo yaliyopita. Sasa unapoziangalia kanuni, yani kila kitu katika ulimwengu chenda mathematically, yani kihisabu, na ndiyo sababu watu wakielewa hisabati zinazoendesha ulimwengu ndipo wanapoweza kukwambia mwezi utapatwa lini, saa ngapi na dakika ngapi, jambo fulani litatoka kitu fulani, kwa sababu kila kitu chenda kwa mizani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tutakavyoona katika darasa zijazo. Sasa kutokana na hizi hisabat na hizi mathematics zinazoendesha ulimwengu, kwa sababu zimepangwa hisabu zile, ndio ikawa watu waweza kuelewa. Sasa katika jumla ya mambo yaliyogunduliwa na hiyo science yenyewe ni hii second law of thermodynamics. Yasemaje kanuni hii? Kanuni hii yasema kwamba asli ya mwanzo ya mambo kulikuwa na joto jingi sana. Vitu asli vilianza vimoto mno, kisha kila ikiendelea moto wapungua. Utafika wakati vitu vyote vitakuwa havina moto tena, havina joto tena. Jua litakuwa halina joto. Asli ya joto, kila penye joto patakuwa hapana tena joto. Vikifika wakati huo, na uhai utakuwa hakuna. Kwa hivyo kanuni ya pili ya thermodynamics yasema tumetoka jotoni twenda baridini. Ndicho kilichogunduliwa katika science. Sio twatoka baridini twenda kwenye joto.
Tulianza joto, joto la pungua kila tukiendelea, na litafika wakati kutakuwa hakuna tena heat, vitu vyote vitakuja kwenye zero, kutaingia ubaridini, na wakati huo maisha yenyewe yatakwisha. Ndio mwisho wa dunia. Maana hii ni utafiti wa wanasayansi, wamegundua kitu hiki, wamekipa jina hilo la second law of thermodynamics. Kwa hivyo wasema kwamba kanuni hii yatuthibitishia kwamba maadamu kulianza joto na joto hili lenda likipungua, latufahamisha wazi kwamba haiwezi kuwa hili joto halina mwanzo. Lazima hili joto lilianza mwanzo. Utalipeleka joto mpaka utalifikisha wapi? Utakapolifikisha popote pale lilipokuwa ndio kali sana, ndipo lilipoanza pale. Kwa hivyo lilianza, lina mwanzo, kwa sababu joto haliwezi kuja lenyewe kutoka kwenye baridi. Ikiwa haliwezi kutoka kwenye baridi, lazima lilianza mahali fulani, na kama lilikuwa halina mwanzo lengeanza ubaridini, na kwa kuwa haliwezi kutoka kwenye ubaridi likaingia jotoni, kwa hivyo lazima joto lina mwanzo. Sasa ikiwa joto ndiyo chanzo na joto hili la hukumiwa na wakati, ni kitu ambacho kimefungamana na wakati. Kulikuwako wakati fulani likawako, likaanza kuwako. Ina maana kwamba kulikuwa na wakati fulani lilikuwa haliko, lilikuwa haliko, likaanza kuwako. Pale lilipoanza kuwako, likiwa limeanza kuwako, ina maana kwamba ni kitu kilizuka, kilikuwa hakiko kisha kikawako. Kwa hivyo katika wakati fulani kikazuka. Kikiwa kimezuka kutoka wakati fulani, ni lazima kimezuliwa, kwa sababu haliwezi joto kuzuka kutoka baridini. Kwa hivyo lazima limezuliwa. Likiwa limezuliwa, litakuwa halina mwanzo, halina kutokuwa na mwanzo, litakuwa lina mwanzo, kwa sababu yule aliyeanza kulizua ndio aliyolianzisha, na ni lazima yule aliyeanzisha awe hana mwanzo, na ni lazima awe ni mjuzi ambaye ujuzi wake umezunguka vitu. Lazima awe ni mwenye nguvu, kwa sababu mambo yote haya hayawezi kufanywa na asiye na ujuzi, hayawezi kufanywa na asiye na nguvu. Na huyo ndiye yeye huyo aitwaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa bwana huyu amesema, kama desturi yetu nitawasomea kwa Kiingereza amesemaje, kisha tutajaribu kufasiri kwa Kiswahili. Asema huyu Frank Allen, the principle of thermodynamics has proved that the world is in a state of constant change in which everything will eventually reach the same low temperature where no energy is left for consumption. Life will then be impossible in such conditions. If the world had not had a beginning and it had pre-existed, such a dull and lifeless condition should have appeared long before. But the burning sun, the brilliant stars, and the life-giving earth are veracious witnesses to this fact that the appearance of the world has taken place once in the past and at a specific time. It therefore must have been created. Huyu si Muislamu, ni mwanasayansi tu, ni mtu ambaye anaangalia miujiza ya viumbe, amekuja na fikra hii. Asema kwamba hii kanuni ya thermodynamics imethubutisha kwamba ulimwengu uko kila wakati katika kubadilika, na ambamo ndani yake yatueleza kwamba mwisho kabisa vitu vyote vitafikia lile joto la chini kabisa ambapo kutakuwa hakuna nishati yoyote ya kutumiwa, hakuna energy tena. Wakati huo uhai, hayat, life, itakuwa ni muhali, yani hakutaweza kuwako uhai, hakutakuwa na kitu kilicho hai katika hali kama hizo. Kama ulimwengu haukuwa na mwanzo, kama ulikuweko bila ya kuwako na mwanzo, hali kama hii ingekuwa zamani ishatokea. Yani hii ya kutokuwako na uhai ingekuwa zamani ishatokea. Lakini hili jua linalowaka na nyota zinazomeremeta na ulimwengu na ardhi hii ambayo yatoa uhai yenye maisha ni ushahidi wa kutosha kwamba ulimwengu ulianza katika wakati fulani katika tarikh, kama ambavyo msingi huu waonesha. Kwa hivyo lazima ulimwengu uwe umeumbwa. Yani hii kanuni yenyewe yatoa hivyo. Kwa hivyo sasa huyu ni mwanasayansi ambaye aonesha kwamba ile fikra ya kwamba ulimwengu hauna mwanzo si fikra. Kwa hivyo ile fikra ihtimalat ya nini, possibility ya tatu ya kwa kuwa pengine ya kwanza tumeiona kwa kuwa ulimwengu huu ni khayali, haina msimamo. Mambo yenyewe ya njijia yenyewe haina msimamo. Ulimwengu hauna mwanzo nao ushaanguka. Tumbakiwa na nani? Lazima kuna muumbaji. Kwa hivyo tumebakiwa sasa na kuwa fikra ya kwamba Mwenyezi Mungu ameumbwa na nani ni fikra haisimami, kwa sababu sifa ya kuwa Mungu ni kutoumbwa, ni kuwa ni watangu na tangu, ni eternal, huna mwanzo huna mwisho. Na Mwenyezi Mungu hapa ndiye mwenye sifa hii. Mwenye sifa hii ni Mwenyezi Mungu tu, haiwezekani kuwako mtu mwingine atakayekuwa na sifa hii. Sasa hapa ndipo tunapokuja katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapozungumza Mwenyezi Mungu, tumeshaanza tumeonesha majibu yetu kwa hoja tatu za kumkataa Mwenyezi Mungu. Sasa tumebaki sasa, ikiwa tumeshajibu hoja za kumkanusha Mwenyezi Mungu, sasa ni hoja gani za kumthubutisha? Haya ndiyo tutakayoanza katika darsa zijazo inshallah. Lakini kabla hatujaanza kumthubutisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuonesha dalili za kuonesha ni lazima aweko, nataka tufahamu jambo moja. Tunaposema Mwenyezi Mungu, tusifanye makosa akitokea asiyekuwa Muislamu akakwambia sisi twamwabudu Mungu mmoja. Hatuabudu Mungu mmoja, kwa sababu fikra ya uungu Kiislamu ni tofauti na fikra za dini nyingine. Ile concept of God ya Kiislamu ni tofauti na concept of God na asiyekuwa Muislamu. Kwa hivyo tunapozungumza akaja mtu wa dini nyingine akakwambia sisi tuabudu Mungu mmoja, hatuabudu Mungu mmoja. Mungu wa Kiislamu ana namna yake Sharti uwe wewe wamkubali hivi tumfahamu vyo sisi katika Uislamu. Tuko kwa mfano kitu kidogo. Muislamu haamini kwa kuwa Mwenyezi Mungu azaa. Sasa Mkristo akikwambia Mungu tunayemwabudu ni mmoja, wewe ukisema yeye ni mmoja, lakini wako wewe azaa, ana mtoto, wangu mimi hana. Wako wewe ana baba, wangu mimi hana. Kwa hivyo ile concept, na hapa ndipo penye kitu muhimu sana. Muislamu aelewe vizuri sana anaposema Mungu. Mimi naabudu Mungu mmoja. Unaposema la ilaha illallah, uelewe Mungu ni nani kwa Muislamu. Na hapa ndipo penye kufaulu kote. Ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukua miaka 13 amueleza Mungu tu. Na mpaka leo Waislamu hawajamuelewa Mungu atakavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah katika darasa hii na katika darasa ya maendeleo ya Kiislamu tutaeleza Mungu kwa Muislamu ni nini. Ukishamuelewa Mungu atakavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani na atakavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maelezo yake, ukishamuelewa namna hiyo ndio utakapokuwa wewe ni Muislamu, utakapokuwa wewe kama walivyokuwa na misimamo masahaba, kwa sababu utakuwa wewe wamuona Mungu kwa picha hiyo, basi inshallah wewe humtumwa wa mwingine yoyote ila ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuelewe kwamba Mungu wa Kiislamu ni tofauti na Mungu wa dini nyingine. Ingawa wafuasi wa dini nyingine na sisi Waislamu kwa kutoelewa vizuri hukubali kwa tuabudu Mungu mmoja. Hatuabudu Mungu mmoja kabisa. Concept ya Mwenyezi Mungu kwa Muislamu ni nyingine. Hakuna dini nyingine yenye mafuhumu ya uungu Kiislamu, hakuna. Ni peke yake Kiislamu. Mungu anavyoeleweka Kiislamu ni peke yake, na kufaulu na kuanguka kwa Waislamu kwa tegemea wamemuelewa vipi Mungu, na wasiingiliwe na fikra za kigeni, fikra zilizosema za civilization zilizokuwa zinazunguka masahaba. Wasiingiliwe na fikra za Kigiriki wakamfasiri Mungu Kigiriki, Kiyunani. Wasiingiwe na fikra za Kirumi wakamfasiri Mungu Kirumi. Wasiingiwe na fikra za Kibaniani wakamfasiri Mungu Kibaniani, wakawa wamuona Mungu vile aonekanavyo na mabaniani. Na bahati mbaya zote hizi ni afkar zimepenya ndani ya Uislamu. Waislamu leo kuna wamuonao Mungu, ingawa wajiita wamuona Mungu Kiislamu, lakini wamuona Mungu Kiyunani. Sasa nishatu uelewe Kiyunani yuko vipi, kisha uelewe ulivyoingia katika Uislamu. Mwangalie, ukiwa wewe muamini hivi na Myunani amfahamu hivi, wewe na Yunani mna tofauti gani? Ikiwa wewe wamuelewa hivi na Mfursi amuelewa hivi, wewe na yeye vipi? Mna tofauti gani? Ikiwa wewe amfahamu Mungu hivi na Baniani amfahamu Mungu hivi, na nyote ni namna moja, wewe na Baniani mna tofauti gani? Kisha uje uelewe msimamo wa Kiislamu ulivyo tofauti na wa Kibaniani, ulivyo na tofauti na Kiyunani, ulivyo na tofauti na Kirumi, ulivyo na tofauti wa Kipaulo ya Kikristo, na ulivyo na tofauti na wengine wote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Uislamu amesimama Mwenyezi Mungu namna yake peke yake, na kama nilivyosema na nasema tena, kufaulu kwetu na kushindwa kwetu katika ulimwengu huu ni uko katika kumuelewa Mwenyezi Mungu. Yani relationship yako vis-a-vis Allah Subhanahu wa Ta'ala, uhusiano wako wewe na Mwenyezi Mungu, wajiona vipi? Mungu wamuona ni vipi? Hayo inshallah kuanzia darasa itakayokuja tutaanza kuonesha kwa namna ya kumthubutisha Mungu Kiislamu, na kutokana na yale tutakaomthubutishia Mwenyezi Mungu Kiislamu ndio tutaanza kuwa na mafhumu, ndio tutaanza kuwa na concept za Mwenyezi Mungu za sawa za Kiislamu. Wallahu a'lam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah.